Serikali inaendelea na juhudi za kupunguza hasara baada ya mavuno kwa wakulima wa maembe katika kaunti ya Embu kupitia ujenzi wa soko la kisasa la Karurumo katika eneo bunge la Runyenjes. Wakazi aidha wameeleza furaha na matumaini ya kupanuka kwa biashara zao pindi soko hilo litakapokamilika. Mradi huo unalenga kuboresha uhifadhi na kuongeza thamani ya mazao. Rajab Juma na mengi zaidi.
Kaunti ya Embu ni moja kati ya maeneo yanayoongoza kwa uzalishaji wa maembe nchini. Hata hivyo, wakulima wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya hasara kubwa baada ya mavuno kutokana na ukosefu wa masoko na mbinu za uhifadhi. Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali imeanza ujenzi wa soko la Karurumo. Soko hilo linatarajiwa kuwa na vifaa vya uhifadhi wa baridi ili kusaidia kuhifadhi maembe na mazao mengine. Joseph Njagi, mwenyekiti wa soko la Karurumo, anasema kila msimu wa maembe wakulima wamekuwa wakipata hasara kutokana na ukosefu wa soko na mbinu za kuhifadhi mazao yao.
Watakuwa na pahali conducive, pahali kutakuwa na maji, pahali kutakuwa na usafi wote. Na nikifikiria tunaona hii mradi contractor is saying by the end of the year tutaingia huko. Hawa wafanyabiashara akina mama mboga sana sana sasa wanafanyia kwa barabara, kwa vile hiyo sehemu ambayo imejengwa soko ndio ilikuwa sehemu ya soko.
Njagi anaongeza kuwa soko hilo litasaidia kupunguza upotevu wa mazao na kuvutia bei nzuri kwa wakulima. Kulingana na Njagi, wafanyabiashara hutoka maeneo mbali kama Tanzania, Uganda na Mombasa. Ununuzi umekuwa mdogo na kusababisha sehemu kubwa ya mazao kuharibika mashambani.
Hata hii msimu ya maembe tumekuwa na a lot of waste, lakini tukiwa na soko wafanyabiashara watakuja kununua kwa hii soko, na we are getting our buyers from as far as Uganda, wengine wanatoka Burundi, wengine wanatoka Tanzania, wanakuja kwa hii sehemu. So wakati wa msimu wa maembe tunakuwa na wakati mwema, kunakuwa na circulation ya pesa.
Wakulima ambao ni wachuuzi wameeleza masaibu na hofu wanayokumbana nayo wanapofanya biashara kando kando ya barabara.
Watu wa soko tuna uoga fulani sababu magari garagara, barabara ni kidogo, aya magari nazo ni nyingi kwa hii barabara. Kwa hivyo gari ikikosa control kidogo iende igonganishe vibanda za watu, hasara inaweza patikana hapo na sa mikosi mingi inaweza patikana, lakini soko ikijengwa tutafurahia sana, panuka. Hata wenye wanjafikiria kuweka biashara wataingia hapa sokoni na waanze biashara zao, tuweze kusaidiana na njia hiyo.
Mradi huo unatazamiwa kubadili maisha ya wakulima na wafanyabiashara kwa kuwapa mazingira salama na yenye mpangilio bora wa biashara. Rajab Juma, Runinga ya KU.